Mweka hapa kwenye kikosi tayari Mpanzu, kwa maana ya kwamba huenda akaja, lakini tumeona kwamba Willy Somba Onana ameitwa akaungane na kambi kule Misri.
No.
Simba wanaona kuna dalili ya kumkosa Mpanzu au ndio tahadhari kabla ya hatari?
Wewe, mi sijajua kinachoendelea ni nini, lakini kwangu mimi ukiniambia kati ya Somba Somba Onana na Mpanzu, na kuambia Mpanzu. Hata ungeniambia kati ya Somba Somba Onana na Aubin Kramo, ningekwambia Kramo kama yuko fit, kwa sababu ninachoamini hao wachezaji ni wazuri kuliko Onana.
Kama
Po, wewe ni shahidi, wakati Onana anasajiliwa Simba tuliojiana na mwandishi kutoka Rwanda.
Yeah. Nakumbuka.
Comment aliyoizungumza ni kwamba Onana ni mzuri, lakini huku Rwanda alikuwa ana tabia ya uvivu mazoezini.
Na Onana ni mvivu.
Yani unajua ile kauli wakati inatoka kipindi kile anasajiliwa Simba.
Sasa mtu Hans ni kukatisha Hans. Onana alikuwa top scorer Rwanda.
Ndio.
Sasa tuna yani iangalie hivi Mkai kwamba tunapiga story hapa na tukio tunalolijadili, yani tunamzungumza mtu ambaye alikuwa ni top scorer.
Ndio. Yeah.
Alafu wasiwasi wako mkubwa ni kwamba huyu mtu ni mvivu mazoezini.
Issue ni kwamba ligi ya Rwanda haiko competitive kama ligi ya Tanzania. Hilo inabidi tukubaliane nalo.
Ndio, ndio.
Kule inawezekana usifanye vizuri sana na bado ukawaka.
Kwani Hans, hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye amewahi kutoka kwenye ligi ya Zambia alafu hakufanya vizuri?
Wapo.
Kongo.
Ila
Wapo.
Kwa hiyo
wanahesabika.
Yani issue ni kwamba Jeff, yale ni maneno ya mwandishi wa Rwanda, si ndio?
Ndio.
Wakati Onana anasajiliwa Simba, hakuna ambaye anamfahamu kiundani Onana kipindi kile.
Yeah.
Alichosema ni kwamba ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, amekuwa top scorer, amekuwa mchezaji bora wa ligi, lakini ana tabia ya uvivu mazoezini.
Hapo hapo mimi nataka nipate pia mtazamo wa Jeff juu ya Somba Somba Onana katika mechi ambazo amemtazama. Unafikiri Somba Somba Onana akiwa uwanjani shida yake ni nini zaidi? Madhaifu yake ni nini? Tukae kwenye madhaifu alafu tuangalie na ubora wake.
cha kwanza Mkai, ambacho mimi kinanishangaza ni jinsi ambavyo tunavyopima vitu kwa perceptions tu bila kuangalia vitu vya msingi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sawa? Wote tunakubaliana hapa kwamba Onana tukipima idadi ya mechi alizocheza akiwa Rwanda na alizocheza akiwa Simba ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi.
No. Ndio.
Na tunakubaliana hii sio matter ya opinion. Maanake kuna opinion alafu kuna sehemu ambako ni fact.
No.
Kulingana na mechi alizocheza Onana, yani zile mechi alizopewa dakika 90 na zile mechi alizoanza na performance yake, Onana sio mtu ambaye unaweza ukasema ameperform vibaya. Kwa sababu kama ingekuwa kesi ya maana, kama Onana ameperform vibaya, Dennis Kibu kaperform vipi? Sijui kama tunakubaliana hapo. Yani hii sio opinion kwamba haya ni maoni yangu, hapana. Ni kwamba huyu mtu akiwa huku Rwanda alicheza mechi 30 kwenye ligi akawa top scorer. Hapa mechi ambazo ameanza na kumaliza dakika 90 hazizidi ama inawezekana hazifiki 5.
Yeah.
Sawa. Sasa katika hali ya kawaida Mkai, tujaribu kuishusha hii issue kwa katika level ya kibinadamu.
Yeah.
Maana wakati mwingine watu tukiwazungumzia wachezaji ama timu ama mpira tunazungumza kama tunazungumzia mashine hivi, kama ambavyo unaweza kuwa unazungumzia gari, Benz, Toyota Crown na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sawa. Mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji bora kwenye timu yake, top scorer, kawa MVP, akija hapa alafu anakuwa reduced katika level ya kuwa mchezaji tu wa kawaida na hapewi ile hadhi aliyokuwa nayo kule,
Ndio. Lakini ndio, ndio.
hawezi kuonyesha. Kwa mfano, umeona Aziz Ki anavyoishi Yanga. Inawezekana Aziz Ki huyu huyu angekuwa Simba katika kipindi hiki asinge perform kwa sababu hizi hizi kwamba yani unajua mchezaji wa aina ya Onana, mchezaji wa aina ya Aziz Ki, mchezaji kama Chama, ukisema umpime yani kwa jinsi ambavyo anajituma, ukisema utaishia kumuonea tu. Aziz Ki hakabi uwanjani.
Jeff, issue ni kwamba
Ndio.
Hupati nafasi kwa sababu tulikokutoa wewe ni top scorer au ni MVP. Yani tulikokutoa wewe, unajua kuna
Kwamba Simba walikuwa wana visit training sessions za Onana, wakamuona huyu mtu ndo akamsajili. Ni kwa sababu ya performance yake kwenye msimu.
yani ni kwamba okay. Ndio maana nimesemaje?
Kwa alisajili, yani hivyo vitu unavyosema ndio vitu vilivyofanya asajiliwe.
Sikia Jeff.
Top scorer na kuwa MVP.
Sikia Jeff.
Sawa.
Iko hivi. Yani tumekuleta okay, huko ulikotoka ulikuwa una perform.
Yeah.
Lakini tunapokuleta kwetu tunategemea ufanye tunavyotaka sisi ndio ucheze.
Yeah.
Yani hatutotumia kigezo kwamba kule ulikotoka ulikuwa ni top scorer basi kwetu wewe utakuwa ni regular starter. Wakati kwenye position yako kuna watu wanafanya vizuri kuliko wewe.
Watu gani kama?
Ndo namalizia mfano wangu afu utanielewa.
Ndio.
Yanga wamewahi kumsajili Balinya. Alikuwa ni top scorer wa Uganda.
Wa Uganda kule. Balinya Juma huyo.
Alivyokuja Bongo ilikuwaje?
Au Sapong pia.
Kwa hiyo
Michael Sarpong.
Asa issue
Juma Balinya, kama maana tunazungumzia Juma Balinya katoka kwenye ligi ya Uganda, kwamba aliperform hapa vibaya kwa sababu ya ligi ya Uganda, lakini tumewahi kuwa na wachezaji bora hapa wanatoka Uganda pia.
sasa Jeff, issue ni kwamba Onana ukimwangalia technically ni mzuri. Ana frame nzuri sana.
I mean, performance kama ile ya Wydad ina suggest kwamba huyu
Mguuni, sikiliza basi Jeff. Na
Lakini sasa
ni mtu akipewa nafasi.
sikiliza Jeff basi.
yani ndio.
Namalizia kuongea, Jeff atanielewa.
Ndio. Ndio.
Ukimtazama Onana ni mchezaji mzuri technically, akiamua kukupa game ana perform katika level ya juu.
Yeah.
Ndio maana hizo performance unazihesabu, unahesabu dhidi ya Wydad hapa nyumbani anafunga mabao mawili, he was superb kwenye ile game. Issue inakuja kwenye mwendelezo.
Yeah.
Sifa namba moja ya mchezaji mkubwa duniani ni mwendelezo wa kufanya vizuri. Mimi kuna muda Onana anapata nafasi anaanza, we mwenyewe unaona aibu. Anapigiwa pass, hareceive, lack of concentration.
Yeah.
Na ndo tatizo lake kubwa sana. Yaani Onana kuna muda kwenye ukimpa dakika 60 una uhakika wa dakika 30 Onana atakuwa uwanjani, afu dakika 30 nyingine Onana hayuko uwanjani. Huo ndo ukweli. Sasa
Sijui Jeff hicho umekiona hicho?
Hapana, sijakiona kwa sababu hakipo pia, kwa sababu unajua, yani hiki anachokisema Hans ni
uwezi,
We Jeff, Onana amekushawishi kwa kiwango kikubwa.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
unajua Jeff anamkubali Onana sana.
Ndio. Ndio.
Mimi sio kwa Onana tu, sawa.
Ndio.
Naweza nikakutajia Nelson Okwa, sawa. Aliondoka Simba baada ya dakika 19 tu jumla, ambazo dakika 19 zilikuwa spread kwenye
Okwa alishindwa mpaka Ihefu kule.
Mpaka EF.
mechi 10 na kwenye mechi over kama mechi 5, sawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaposema kwamba huyu mchezaji anaweza kukupa dakika 30 nzuri na dakika 60 mbaya. Kwa mfano ile mechi na Wydad, kwa mfano tuifanye ndo mfano tu, sawa. Alifunga magoli mawili nadhani ndani ya dakika 30 za mwanzo. Kama ingekuwa hivyo, si angekuwa anacheza kila dakika 30 anakupa goli mbili anatoka kipindi cha pili, ingekuwa hivyo. Lakini shida kubwa iliyoko Simba, na imekuwa Simba kwa kipindi cha karibu miaka yote mitatu hii, Simba hawaishi na wachezaji vizuri. Yaani katika hali ya kawaida mkai, mchezaji ambaye alikuwa ni bora huko alikotoka anakuja hapa anakuwa treated kama mchezaji mwingine tu wa kawaida kawaida, kwa sababu hii ni Simba, hawezi kukupa kilicho bora.
Ndio.
Lakini Jeff mtu atakwambia
Yani hata body language, manake watu wanamlaumu Marcus Rashford kwamba bwana body language, lakini hawajui kwamba nini kimetokea kati yake na kocha kwa siku hiyo.
Unajua Hansi sawa sawa.
Ndio maana nikasema kwamba tunawazungumzia wachezaji kama tunaongelea gari ama tunaongelea mashine au nyumba, lakini binadamu nao.
Ndio. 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 Hawa wachezaji Jeff mimi nakuelewa. Hawa wachezaji wakati mwingine lazima uwapongeze, uwashauri, uwakosoe. Ndio kama hata sisi hapa pia.
yeah.
Kuna wakati mwingine Jeff watu wanakukosoa, wanakupongeza.
Of course.
Kwa hiyo hawa wachezaji pia lazima hivyo tuelewane katika hilo.
Kabisa kabisa. Ndio hicho yani ambacho najaribu kusema ni kwamba Simba waliweza kuishi na Emmanuel Okwi, mchezaji ambaye tulikuwa tunaambiwa ni msumbufu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Waliweza kuishi na Clatous Chama ambaye tulikuwa tunaambiwa naye ni msumbufu. Mfano mzuri ni msimu uliopita, enzia wameanza pre-season akachelewa. Sawa. Waliweza kuishi na Jonas Mkude kwa muda mrefu. So kama waliweza kuishi na watu wa namna hiyo, there's no way kwa nini washindwe kuishi na wengine.
Kwa mfano dirisha la usajili Jeff linafungwa, ili tuondoke hapa tuhamie kwingineko, namuweka hapa Max Nzengeli, namuweka na Onana kulingana na msimu uliopita.
Alafu zinakuja of course zitakuwa ni Nzengeli.
Kwa nini?
Haiwezi kuwa Onana.
Kwa nini?
Sasa kama Onana alikuwa frustrated na hapati nafasi mpaka aka lose confidence, itaathiri uchezaji wake.
Sasa issue ni
Okay.
Maana yake hapa tunaongelea
kwamba guys,
Nafasi alikuwa anapata.
Kikubwa pia ni time frame ya
Jeff, ngoja tuzungumze kitu kimoja.
Ndio.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni regular starter wa Simba mwanzoni mwa msimu ni Onana.
Onana.
Yaani Onana panga pangua kwenye kikosi cha Simba alikuwa anaanza.
Sasa Hansi,
Lakini alitoa nini? Yaani mimi mtu ukiniambia
Mechi ya tatu tu ya ligi ya kuanza.
Yani mi.
Mechi ya tatu tu ya ligi ya kuanza.
kwamba kupata nafasi.
cool down.